I was talking to a certain lady, akaniambia mamake alimtesea mtoto akiwa Saudi Arabia. Alafu yeye akakuwa mgonjwa, huyu beshte yangu akakuwa mgonjwa akiwa hapa Saudi, hakuwa anafanya kazi for 3 months. Vile aliacha kutumia familia yake pesa, imagine familia. Hi guys, so guys, usiku tulikuwa kwa live ya Kamati, na kwa wale hawajui Kamati, Kamati anasaidia wale wa Kenya wanapata mashida hapa Gulf countries. Na kuna lady by the name anaitwa Ruth, aliachia rafiki yake mtoto, na huyo rafiki yake anaitwa Susan na mtoto anaitwa Gloria. Before aende Saudi alikuwa ameachia mtoto mamake, alafu mamake akaona akitesa mtoto, akaambia sijui ni ex husband ama ni ex boyfriend, akamwambia enda uchukue mtoto kwa mamangu umpelekee rafiki yangu Susan. So huyo sijui ni ex husband ama ni what boyfriend, akaenda akachukua mtoto kutoka kwa mama ya Ruth akapeleka kwa Susan rafiki yake ambaye anakaa Kibra na mama yake ako sijui Narok, ni Narok, yeah. So guys, huyu msichana ako Saudi Arabia, amekaa Saudi for 13 good months, 13 good years. Amekaa Saudi 13 years. So guys, hii story sasa alikuwa anaambiwa na marafiki, maneiba ati unaona huyu rafiki yako anatesa mtoto sijui nini. Hmm? So akafuatilia akapata ni ukweli, mtoto wake anateseka. So guys, akaambia rafiki yake ambaye ni Susan, "Susan, unaweza rudisha mtoto, mtoto anaweza kujiwa apelekewe mamangu." Susan akakataa. Halafu huyu Ruth akapigia huyu ex husband akamwambia, enda uchukue mtoto umrudishie mamangu. Ex husband saa hii inasemekana hiyo kitu imeleta shida kwa familia yake juu huyu ex husband sijui alioa ako na family na hiyo kitu ya mtoto yaani ya Gloria imeleta shida sana kwa hiyo familia yake. So juu yeye ni yeye amempeleka, sasa amedump hiyo kesi huyo ex husband na mtoto anateseka. So guys, hii story imenihit sana kuona vile mtoto innocent anateseka, alafu watu wengine wanatoka Kenya wanaenda kutafutia watoto wao, unaachia mamako mtoto. The other day there is a lady nilikuwa naongea na yeye. You guys, I wish you were a vlogger, you were a YouTuber like me. Muone ile kitu nawaambia. The other day I was talking to a certain lady, akaniambia mamake alimtesea mtoto akiwa Saudi Arabia. Alafu yeye akakuwa mgonjwa, huyu beshte yangu akakuwa mgonjwa akiwa hapa Saudi, hakuwa anafanya kazi for 3 months. Vile aliacha kutumia familia yake pesa, imagine familia wake wakaanza kutesa watoto, na huyo ni mamake mzazi, biological mother, si eti ni step mother. Alikuwa anaambiwa tu na maneiba na marafiki, yeye anaona hawa watu hawamtakii mazuri, hakuna mamangu hawezi fanyia watoto hivyo. So si unajua amekaa 3 months kama hafanyi kazi, si akanini akakuwa akalipiwa ticket akaenda nyumbani. Sasa alienda nyumbani, hakuwa ameambia mtu. Aliniambia alilia, alifika airport, imagine kama ana cent. Alitoka tu, watu walikuwa wamegojewa airport, yeye hakuwa amegojewa na mtu na hakuwa na hata shilingi. Ile pesa yenye alikuwa amefanya, alikuwa anatumia familia yote. Juu mtoto si alikuwa hapo, lazima akule. So aliniambia imagine, alienda kama hajawaambia, ni wa Kakamega, akaenda mpaka Kakamega, eh? Akafika nyumbani ilikuwa asubuhi, akapata mtoto wake amekaa kwa mlango, Alafu mamake, babake wanakunywa chai na watoto wengine wa sistake mwenye pia ako Saudi Arabia. Nakwambia, yani rafiki yangu alilia, akalia, akalia. Sasa najiuliza, kwa nini wazazi wengine surely wanafanyia watoto wa wenyewe hivyo? Imagine mamako mwenye amekuzaa anakutesea mtoto, kwa nini? Eh? Imagine. Sasa rafiki yangu akarudi tena Saudi Arabia. Hii kitu nimeona tu niongelelee, but I'm sorry kama watawatch hii video, I'm sorry but I'm trying to pass some information. So rafiki yangu alipokuwa anarudi huku tena hakuambia hata mtu. Akachukua watoto wake, walikuwa wawili, kijana na msichana. Ni mtoto mdogo, ni wa 22 years, ako na 22 years best yangu. So akachukua watoto wake vile alikuwa anarudi, hata hakuambia mtu kama anarudi, akawapelekea bwanake. Na bwanake, imagine, alienda akaoa, lakini huyo ndio bwana baba ya watoto. Akaniambia huyo mzee alikuwa anamtandika mpaka kuna alama alinionyesha amemdunga kisu. Ni Mluya bado. Akaniambia alikuwa ananitandika, sijui ni vile nilizaa nikiwa mdogo ama ni nini. Akaniambia ameoa lakini bado yeye anapenda watoto. So imagine una trust mzee kuliko mamako, yaani juu mamako anakutesea watoto. Surely haki hawa wazazi wakijua ile mateso huwa tunapitia huku, wengine hata tunalala chini, wengine hata tunakula leftovers, wengine hata hatuonangi nje vile kunakaa, wengine hata kuitisha salary inakuanga ni balaa, lakini wale watu wenye tumeacha Kenya. So hii kesi ya Ruth na Susan, I can imagine, yani nilijieka kwa hizo viatu za Ruth nikasema what if angekuwa my son, yani imagine jeke kwa hizo viatu, unaambiwa tu na marafiki na maneiba. Aya, mtoto akiendewa, mwenye ako na mtoto hataki kupeana mtoto. Mamako ndio huyo anakutesea mtoto, bwanako ndio huyo ameoa. We maybe ni kemboi, hakuna vile unaweza chukua emergency flight ufike Kenya. Hmm? So guys, nilikuwa nawaomba, sijui kama kamati anaendelea na kufuata, kwa sababu huyo Susan akipigiwa ni mwanaume alikuwa anachukua. So mwanaume alichukua akaongea, akauliza kamati, "Are you, we ni boyfriend wake, wewe ni nani unanipigia simu?" Akakata simu badala ya Susan. Sasa mimi nashindwa ile mateso, maybe hata huyo mtoto anateseka kwa hiyo nyumba. Nikakumbuka ile story ya nani, ya Mama Devi, vile Mama Devi alifanyiwa na rafiki yake. Imagine rafiki yako anaua mtoto wako. So guys, nilikuwa nawaambia kuna hata wengine wanasema maybe watoto wao wako safe mahali wako, ukiwapigia simu unaona kila saa they are happy. You never know what is going on with your kids. What I can tell you guys ni tuombee watoto wetu, tuombee watoto wetu kwa sababu maybe mtoto anaweza ambiwa ukiwahi sema hii nitakutandika, nitakuchapa, vitu kama hizo. Kwa hivyo guys, tuombee hawa watoto, tuombee watoto wetu. Hakuna mtu uchungu wa mzazi aujuaye ni uchungu wa mtoto aujuaye ni mzazi. Na whatever our kids are going back at home, Mungu tu anaona. Na kama wewe uko Kenya unatesa mtoto wa wenyewe, jua tu what goes around it comes around. Just be very careful with what you do with innocent souls. I can imagine mtoto wa Ruth saa hii kile kitu ambacho anapitia, kwa sababu watu wenye walikuwa kwa hiyo live wote ni kama walipigia huyo Susan na hakuwa anashika simu. Alafu Ruth ako Saudi, alilia, yani kila saa hata uko na stress, uko na stress ya mtoto, uko na stress ya Mwarabu, uko na stress ya mamako. Some parents are so wicked. Why? Hmm? Anyway guys, tell me what you think about this video at the comment section, kwa sababu in whose hand our kids are safe surely? Kama rafiki yako anakufanyia hivyo, Baba ya watoto anakufanyia hivyo, mamako mzazi anakufanyia hivyo. Surely who are we going to trust with our kids? Na hatuwezi wabeba tukakuja na wao huku, kwa sababu tunakuja kuwatafutia riziki, tunakuja kuwatafutia school fees. Not unless mtoto ni mkubwa, maybe ako na over 15 years hivyo, anaweza jiongelelea, anaweza sema ukinifanya hivi nitaambia mamangu. Sababu kuna hawa wenye wadogo wanatishiwa, wanaambiwa maybe ukifanya hivi tutakufanyia hivi. You never know, wengine wako kwa my in-laws wanatishiwa. Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section, kwa sababu these stories, they have been there. Mimi hata sitakangi kuhost mtu anaongelelea about wazazi, kwa sababu unajua Bible inasema yani we should honor our parents so that our days may be longer. Yani ndio tuishi sana, tunafaa to respect our parents. So watu wengine wale wanakujanga maybe wakiniambia wanataka ni wa host, sio kwa ubaya, but I feel it. Yani sitakangi kuongelelea kwa wazazi kabisa kabisa. Anyway guys, bye for now and thank you so much for your support.